Bismillahi, naanza kwa jina lake muweza, Mola alotujalia mtume kuja kumswalia. Rabbi, sote tuliofika mazuri kutupatia, kwa sababu ya mtume pepo kutuandalia. Mtume huyu Islamu ambaye twamswalia ndiye wa kwanza na wa mwisho, hakuna tayetokea. Uislamu ulisimama kwa sababu ya nabia huyo, tukimswalia na sisi atatuombea. Katakasika mtume siku aliozaliwa, mama yake hakupata tabu siku alomzaa. Viumbe vyote vilifurahi kuzaliwa kwa nabia. Sanamu ziliporomoka kuzawa Bwana wa mabwana. Mama yake na mtume hakupata uchungu siku ile azaliwe kipenzi cha walimwengu. Kazalishwa na wakunga wema kutoka kwa Mungu. Kwa baraka za mtume sote tuwe wacha Mungu. Mtume kwetu ni hazina kutupeleka peponi. Wallahi usipomswalia jua wewe wa motoni. Swala haiwezi kamilika bila mtume kutajwa. Poleni sana mawahabi, mtume kutokumswalia. Ili matatizo ya kuondoke, mtaje sana nabia. Kwa chochote unachotaka wallahi utafanikiwa. Jina la mtume ni dawa, kweli linatutibia. Hatuchoki kumtaja mpaka yaumul qiyama. Shukurani zetu za dhati zimuende Shekhe Musa kwa namna navyopambana, Mabatini imeimalika. Ni miaka mingi mtume Mabatini hajatajwa. Hongera Shekhe wakata, Mola kulipe mema. Shekhe wakata, Shekhe Musa na Abdul Karimu Huseni, kazi mnayoifanya Mola mazuri ya kulipeni. Baraza la mashekhe la kata pamoja na Jua Kita, wote kwa kushirikiana Mola walipe janna. Shairi ninamaliza, nimefikia mwisho, ila huzuni moyoni kwa kifo cha Ustadhi Mrisho. Tulimpoteza jamani, sasa yupo kaburini. Mola wetu ampokee, amuhifadhi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.